Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, na leo niko na mtumishi wangu hapa IPM. Ni miongoni mwa wachungaji ambao kiukweli amekuwa akiwagusa vijana kwa ukaribu sana, na mara mwisho interview ambayo nilifanya naye kiukweli nilifanya vizuri sana. Kiongozi, heshima yako.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Na nakumbuka mara mwisho interview tulifanya ukatoa usia kuhusu wasanii namna ya kujibrandi, na moja ya wasanii ambao uliwagusia pia Harmonize ulimtaja. Pengine kile ambacho ulikuwa unakizungumza kipindi kile umekiona wasanii wamekifanyia kazi?
Sijafuatilia. Mimi nilikuwa tu nazungumza kwa lengo jema, kwa sababu tunapenda wasanii wetu, natamani wafanye vizuri hivyo. Kwa hiyo sijafuatilia kwa sababu na pia nimekuwa busy sana, mambo ya ministry, mifungo hivyo.
Pengine hasa sio kwa ubaya, lakini ili kuliweka sawa, ili msanii awe na image nzuri, kwa sababu umekuwa ukishauri pia hata kwenye masuala ya movie na vitu vingine vingi pia. Inatakiwa mtu aishi katika mtindo upi hasa kwa msanii?
Sasa shida ni kwamba ukiwashauri ukweli wanakasirika, wanakuwa wakali na nini, lakini msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni brandi. Kwa hiyo lazima ujitengeneze mazingira fulani. Msanii hata kupanga nyumba, kupanga nyumba nzuri, umeona? Yani si ni kioo? Yani elewa neno kioo. Yani unaposema msanii maana yake unazungumzia kioo. Kioo ni kitu ambacho unafanyaje? Unajiona. Kwa mtu anatakiwa akikuangalia, muona kama Harmonize kwenye nyumba yake ile, akitoka nini, nyumba kubwa, magari nini, kavimba nini, unaweza anaenda gym nini. Kwa hiyo ina mtu ana ya kioo. Sasa msanii unakata ndani inakuwa shida. Kwa hiyo lazima watu watengeneze brandi zao, wakuze brandi zao. Yani ni kupambana tu wawe juu. Ni mara kumi upange, hata kama hujajenga upange nyumba iliyo nzuri, lengo kufanyaje? Kulinda ile brandi yako akodi na kile unachokifanya, kwa sababu kuna watu wako Uganda, kuna watu wako Kenya, wako Mozambiki, wako South Africa, wanapo search kwamba msanii wa Tanzania, wanaanza kuangalia vaa yako, na wanaangalia kula yako, appearance yako, magari yako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio sifa unapoona wasanii wananunua magari ya kifahari na nini, ni namna ambavyo wanaamua kujitengeneza ili waendelee kuwa juu, na hata ambavyo wanataka kuingiza hela basi inakuwa ni rahisi. Bana, nikitaka kumuita msanii fulani, zile gari anazo kuwaga anaendesha au nyumba anayoishi, kwa hiyo wao wenyewe wanajinyanyua. Hivyo.
Nakumbuka kipindi kile ulivyomtaja Diamond, watu wakasema kwamba mchungaji ni kama analeta ushabiki sasa. Ulivyosema bana, wasanii wengine wanaonekana kila sehemu, hasa Harmonize, watu wakasema kwamba mbona kama mtumishi analeta kama ushabiki hivi kwenye masuala ya sanaa.
Sasa mimi sina mshabiki. Yaani mimi hamna ambaye namshabikia. Unaelewa vizuri? Hamna ambaye namshabikia kwamba eti huyu au kumvalue mtu labda huyu ni bora au sio bora. Nitakuwa kiongozi wa ajabu. Mimi nawashauri tu, sio lazima kupokea ushauri wangu. Ushauri wangu sio sheria, sio katiba lazima ifuatwe. Ila kwa sababu ni wasanii wa Kitanzania, wa Kiafrika, unapenda kazi zao, basi na kwa sababu swali limetoka kwa mwandishi, unasemaje juu ya wasanii, basi unawashauri tu yaliyo mema. Kwa mtu akiona labda unamlenga, unachuki naye, sasa nimchukie Lesi Harmonize, nimchukie kanifanya nini mimi? Au nimchukie Alikiba kanifanya nini? Watu wenyewe hata kuonana nao sijai kuonana nao. Unaona, kwa hiyo ni ile dhana tu ya mtu kutoelewa kile mtu anachokuwa anakizungumza, lakini wawe tu waelewe usanii kwamba ni kioo cha jamii. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawaone wanapowaangalia kwenye kila engo, maisha yao, tabia zao, kuongea kwao, hivyo ili watu waige kile ambacho wanakifanya. Yeah.
Chakato chaka ziachwe sasa.
Of course. Muhimu sana. Muhimu sana kwa sababu watu wanaangalia, bwana, mtu mwenyewe msanii kabaka. Ndio maana unaona kule Marekani wanakwepa sana hivyo vitu vya skendo na nini, kwa sababu wanajua sasa likitokea la kutokea mambo yanaweza kufanyaje, mambo yanaweza karibika, trust inaondoka na kadhalika.
Mmoja wa watu ambao niwashuhudia akizungumza hili, nilikuwa nafanya interview na Chief Godlove, akazungumza kwamba mmoja wa wachungaji ambao anawakubali sana, alikumention akasema IPM miongoni mwa wachungaji ambao wanafundisha watu namna ya kutokana na umasikini na sio kuwa vitu vingine tofauti tofauti. Akazungumza pia moja ya kitu ambacho anachokuunga wewe ni pamoja na kutoa kafara kama hizi ambazo na ibada za kuchinja na vitu vingine kama hivyo, na yeye pia amekuwa na hizo na hizo ibada pia. Unadhani kuna kipi hapa ambacho somo ambalo mnalileta kwenye jamii hasa kuhusu kuchinja?
Ni somo zuri, tunawazindua watu tu waelewe ukweli. Yani unajua issue kwamba ukichinja mchungaji hawezi kula hizo nyama, lazima zikale na nani, wakale maskini. Lakini ukileta hela wachungaji wanachukua wanaweka mtumboni.
Hawafikishi. Hata wanaposema wao nafikiri watu kibao Marekani huko Ulaya walikuwa wanaita misaada Tanzania, wanaita misaada Afrika, wanaipokea viongozi wa dini, wanaifanya kuwa yao. Unaona bwana, zinakuja gari za anadanganya kwamba kuna vilema kanisani kwangu, misaada inakuja, magari yakifika hapa, gari zinaingia showroom. Wako wachungaji walikuwa na mashowroom hapa. Sasa misaada inakuja, watu baadaye wanakuja wanagundua kwamba okay, kumbe misaada haiwafikii walengwa. Lakini ukichinja, Mungu lazima akutajirishe kwa sababu unakwenda kumgusa mtu ambaye aliachwa, amesahaulika. Yes.
Watu wamekuwa na wasiwasi sana, hata na watu ambao mnafanya sana hizi ibada za kuchinja, hasa Chief na yeye pia amekuwa akilaumiwa sana katika ile lenye kuchinja. Hasa ni bora kipi watu wakifate, kuto kuchinja kama watu hawana imani na hicho ama ni nini?
Wanamlaumu chifu kwa lipi sasa?
Kuchinja, hizo ibada za kuchinja anazifanya sana nyingi sana.
Sawa, si anapelekea maskini. Yaani unajua mimi iko hivi, mtu anayefanya kitu kinachowasaidia masikini, mimi siwezi kumpinga. Yaani hata mimi najua chifu ana madhaifu. Sio moja, sio mawili, sio matatu, sio manne. Najua ana madhaifu mengi sana. Lakini kwa sababu anagusa masikini, mimi siwezi kumpinga. Ndio maana maswali mengi sana ya waandishi, bwana unamuonaje chifu? Naruka mtego kwa sababu najua kabisa kuna kitu anakifanya kizuri. Yaani ukishafanya kitu kizuri kwangu, mimi naweza nikaangalia iko hivi, wewe unaweza ukawa umefanya mabaya 80, ukafanya zuri moja. Mimi ni mtu wa kuliangalia moja zuri kuliko ni mabaya 80. Yaani mimi naangalia amefanya kizuri, basi tukiangalia kile kizuri alichokifanya kwenye jamii kuliko ni kumponda.
Amesema atafungua kanisa na kanisa lake watu watakuwa wanapata chakula kabla kuanza kuabudu, kwa maana ya ibada zake. Kwenye hilo ni sawa?
Ni sawa. Sheria yetu, nchi yetu haimzuii mtu nchi yetu haimzuii mtu kuabudu chochote. Unaweza ukatengeneza mic hizo ukasema Mungu huyu na ukaabudu. Kwa hiyo kama anafungua kanisa it's okay, ni jambo jema. You never know, labda atawafungua watu na nini. Tutakuwa tunakutana kwenye vikao vya kichungaji na kadhalika. So me I support kama ni jema.
Unahisi kwa nini wachungaji wengi hasa wamekuwa wakimkemea sana katika kila anachokifanya, na wengi unaona kabisa kama wana chuki dhidi yake katika kila anachokieneza?
Mitazamo. Unajua dunia hii ni mitazamo. Mimi kuna watu wananichukia kwa sababu siwatukani Waislamu. Unafahamu hilo? Wengi kweli yani mpaka wa viongozi wenzangu wa dini. Huyu sio mwenzetu huyu. Wengine wanipa hadi vyeo ambavyo sio vyangu. Atakuwa undercover nini? Kisa tu watukani Waislamu. Hii dunia imejengwa kwa chuki. Kwa hiyo wanataka ili mimi nionekane niko pamoja na wao, ni lazima niwatukane. Yaani kwa lugha nyepesi, mimi na msemo unasema usihisi adui. Yaani wewe si mshikaji wangu, nipe tano basi kwanza. Kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, wewe una mtu una mind kwamba huyu jamaa mimi adui yangu. Sasa mimi ninapokuwa wewe mshikaji wangu, wewe una command mimi na mimi nifanyaje? Nimchukie.